Penzi la Harmonize na Kajala limefikia ukingoni baada ya Kajala mwenyewe kuweza kuthibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti picha nyeusi na akawa ameambatanisha maneno yafuatayo: mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbiwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimegundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu, hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu, marafiki zangu. Kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Nimekoma. Temporary post. Hicho ndicho ambacho amekiposti Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na tunafahamu ex wake ni Harmonize ambaye walikuwa kwenye mahusiano, na hivi karibuni kuna mambo mengi ambayo yametokea, ikiwa ni kuondolewa katika lebo ya Konde Gang na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini taarifa kubwa ambayo imekuwepo ni hii baada ya Kajala mwenyewe kuweza kutangaza kuachana na Harmonize. Na ikumbukwe mwanzoni kabisa mwa mahusiano ya Kajala na Harmonize kuna mambo mengi ambayo yalitokea na wakaweza kuachana, na Kajala ndiye ambaye aliweza kumwacha Harmonize. Lakini hivi sasa ni Harmonize ndiye ambaye ameweza kumwacha Kajala, na hili anakuthibitishia kwamba baada ya hiki kutokea, mwanae Paula aliweza kumwambia mama, nilikuambia kuhusu hiki ambacho kinaendelea kurejea kwenye mahusiano na huyu mtu, lakini hukunisikia. Lakini ambacho kimefanyika ni Paula na mama yake wameweza kuondoka nchini Tanzania na kwenda kupoza maumivu kule kwa Madiba, South Africa. Lakini hapa kibongobongo Harmonize bado yeye anaendelea na mambo yake. Lakini kubwa zaidi ambalo inatakiwa ulijue hivi sasa, Kajala anajutia kile ambacho alikifanya. Kuna washauri wengi ambao walikuwa wanamshauri juu ya mahusiano yake yeye na Harmonize asiweze kurejea kwenye mahusiano hayo, kwa sababu walikuwa na tafsiri kwamba Harmonize ana tabia mbaya, hana mapenzi ya dhati. Kubwa zaidi ambalo ameweza kulithibitisha hapa ni kwamba Harmonize huenda ndio analipa kisasi kwa kile ambacho kimetokea awali. Yeye alimkosea na akaweza kumwacha na alimwadhibu kwa kumwacha na kujua kwamba Harmonize alikuwa anampenda, lakini hakujua lengo la Harmonize kuweza kurejea kwenye mahusiano yake na kutangaza kwa nguvu kubwa sana, kuonyesha waziwazi kuwa anampenda sana Kajala. Lakini kwa hili ambalo limetokea hivi sasa, Kajala mwenyewe anakiri kwamba yeye ndiye ambaye ameachwa hivi sasa. Lakini Kajala anatia huruma kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina yake na Harmonize. Walikuwa wamejiachia kwelikweli, na alikuwa amejiachia waziwazi na alikuwa anaonyesha wazi kwamba anampenda Harmonize na alikuwa tayari kwa chochote kile ambacho kilikuwa kinatokea. Lakini hivi sasa mahusiano ya Kajala na Harmonize yamefikia ukingoni baada ya Kajala mwenyewe kuthibitisha hiki ambacho nimekusomea hapo kwenye posti ambayo alikuwa ameiweka. Maoni yako ni yapi wewe ambaye unafuatilia taarifa za entertainment kuhusu Harmonize na Kajala kuachana hivi sasa? Je, watu wanawaza hii hashtag ya nimekoma ni kiki au kunaweza kukawa na jambo lingine tofauti na hili ambalo wametudhihirishia wao wazi kwamba wameachana? Na katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize kuna picha chache tu za Kajala, lakini katika ukurasa wa Instagram wa Kajala picha zote za Harmonize zimeondolewa, amebaki yeye na mambo yake ambayo alikuwa anayafanya. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.